Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni baada ya sakata la Fiston Kalala Mayele kushika kasi kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya viongozi wa Young Africa, lakini pia na mashabiki wa Young Africa. Haji Manara anasema msichokijua wana Yanga, vita yoyote mitandaoni ama uwanjani na hata nje ya pitch ni kututoa njiani kuhusu mafanikio yetu katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni. Kitendo cha Ghalib Said Mohamed kukubali kujenga uwanja wa kisasa mfano wa huo kwenye picha ndicho kinachowachoma wapinzani wetu kuliko kitu chochote, na kama mnavyodhani wanamjua GSM akiahidi anatekeleza na hajawahi kututoa ama kutoa maelekezo ya kuchangisha kama walivyozoea wao. Kuchangishwa hadi ukuta hewa, kuchangishwa sementi na matofali yaliyopo kuzimu. Nao pia wanaumia zaidi baada ya transformation yao hadi leo kubuma, huku wananchi tukioyoma kufikia malengo mama ya klabu. Imagine being us. Na ligi tunaongoza kwa mbali mno, huku dalili zikionyesha kabla ya Pasaka tutakuwa tushaelekezwa wapi tuende tukakabidhiwe kikombe chetu. Bado zile hamsa zinawafikirisha ujue, hadi leo hawaelewi mbanduo ule ulikuwaje kuwaje. Tusitoke katika reli na tusikubali kutengana na tubaki hivi hivi hadi wapagawe. Akitokea yoyote anayetaka kutuchafua tudili naye effectively, awe anatoka kwao au kibaraka wao. Sisi ndiyo Yanga, klabu ya watu wa taifa hili, klabu kubwa zaidi na yenye wafuasi wengi Bongo, klabu yenye makombe mengi kuliko wao, bingwa mtetezi wa nchi na champions of all time wa Tanzania na vilivyomo NB. Wakinuna waambieni majini tunayo na tunatamba nayo. Ndengelesi wakubwa ni Haji Sunday Manara akijibu kile ambacho kinaendelea hivi sasa, huku akitamba kwamba ahadi ya GSM inakwenda kutimia hivi karibuni, lakini pia akiwataka mashabiki wa Young Africa waungane kwa pamoja, washikane kwa pamoja, washirikiane kwa kila hali na mali ili kuweza kutimiza adhima na ndoto yao ya msimu huu ya kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kwenye adhima yao ya kwenda kutimiza ahadi ya GSM kujengewa uwanja wa kisasa ambao utakuwa unachukua mashabiki zaidi ya 30,000 makao makuu Jangwani.